Unadhani una unene uliopitiliza? Vipi kuhusu saratani na kisukari? Kama umejibu ndio kwa vyote hivyo nilivyovitaja hapo juu, basi ndugu yangu, hivi sasa itakuwa ngumu kwako kuingia Marekani. Huu ndio mwongozo mpya wa serikali ya Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa sasa Marekani itachukulia magonjwa sugu na umri wa kustaafu kama moja ya vigezo vya kukataliwa visa kwa waombaji. Serikali ya Trump inadai kuwa suala la unene uliopitiliza, magonjwa ya moyo, kisukari na saratani zinaweza kuwa mzigo wa kifedha kwa Marekani na kugharimu nchi hiyo mamia ya maelfu ya dola. Zamani magonjwa ya kuambukiza ndiyo yalikuwa yanaangaliwa zaidi, lakini sasa hivi wigo umeongezwa kwa lengo la kupunguza idadi ya wahamiaji. Mbali na hilo, maofisa wa wahamiaji sasa wanatakiwa kufanya tathmini ya moja kwa moja kuhusu iwapo mwombaji ana uwezo wa kifedha wa kujigharamia matibabu hayo maisha yake yote bila kutegemea msaada wa serikali. Lakini wakosoaji wanasema hatua hii mpya inatokana na dhana kwamba mtu mwenye tatizo la kiafya ni mzigo wa kifedha kwa Marekani, jambo linaweza kuwaathiri mamia ya waombaji wengine wenye magonjwa ya kawaida kabisa duniani kote. Vipi, unaionaje hatua hii mpya ya Marekani? Tuandikie maoni yako.